Hobosexual ni watu ambao wanaingia katika mahusiano ya mapenzi wakiwa na malengo yao binafsi. Ndiyo, JuaHili. Paula Quincy, mtaalam wa mambo ya mahusiano, alieleza kwamba kuna watu ambao wanaingia katika mahusiano wakiwa na matakwa yao binafsi, watu ambao wakiwa na malengo yao binafsi. Watu hawa wanaitwa hobosexual. Ni watu ambao anaingia katika mahusiano lakini anakuwa anaingia kwa sababu ya kutaka mtoto, au anaingia kwa sababu ya kifedha, au anaingia kwa sababu yoyote ile ukiachana na mapenzi. Na mahusiano ya mapenzi amesema kwamba yamekuwa ni machache mno kwa sababu wengi wanaingia katika mapenzi wakiwa na malengo yao binafsi. Naam. Ameeleza kuwa wanawake wana uwezo mkubwa sana kuingia katika mahusiano haya kwa sababu wanawake wamekuwa ni walezi na wanaume wengi wanakuwa na wanawake kwa ajili ya kuwahudumia katika familia, mfano kulea watoto, kuzaa nao na vitu kama hivyo. Lakini wanaume wanakuwa hawana mapenzi ya kweli zaidi, na wanawake wana uwezo huo kwa sababu akili yao imekuwa ikiamini kwamba wao ni walezi wa wanaume, wao ni walezi wa familia, wao ni walezi wa nyumba, mume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanawake wameonekana wana uwezo mkubwa wa hivyo kwa sababu akili zao zimekuwa zikifahamu hivyo. Na hebu niambie kwenye comment hapo, upo katika mahusiano ya aina gani? Upo na hobosexual ama uko na mpenzi kweli kweli? Kwa sababu sasa hivi inasemekana ni ngumu sana kuwa na mahusiano ya mtu ambaye anakuwa na nia thabiti kabisa ya mapenzi na sio kwa sababu binafsi za kuhitaji kitu kingine. Niandikie kwenye comment hapa chini ni mahusiano gani uliokuwa nayo, nami nitajibu comment yako. Naam, nikutakia wakati mwema kutoka BONGO BROTHERS. Naitwa Chuma. Bye bye.